Hey besties, Fooddiary TZ hapa na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kufanya periperi chips na periperi chicken nyumbani. Yaani kuku huyu ni mtamu sana. Tuanza kwa kumarinate kuku na utaweka chumvi, garam masala, viungo vya periperi, kitunguu saumu na tangawizi vilivyosagwa na utaweka masala ya kuku ambayo ni spicy, utaweka mafuta, oyster sauce pamoja na soy sauce. Na hapa utachanganya vizuri mpaka hakikishe viungo vimechanganyikana na huyu kuku vizuri kabisa. Na akisha changanyika ama viungo vikishaingia kwenye kuku, utaweka kipande cha limao ama limao nusu, au kama utatumia limao fresh basi unaweza kutumia limao ya unga ama ya maji, ukaweka kiasi chako ambao unapenda. Kama unapenda ile awe mchachu mchachu kidogo unaweza kuweka zaidi. Kama unapenda tu kawaida basi unaweka kidogo kama hapo. Changanya vizuri sasa utamarinate kuku wako usiku mzima, au kama hauna muda basi unaweza kutumia nusu saa mpaka robo saa, inatosha kabisa kufanya viungo kuingia. Baada ya hapo sasa utaenda kukaanga chips zako, na mimi hapa nilitumia deep fryer, lakini unaweza pia kukaanga kwa njia ya kawaida. Na kama utaweka jikoni mafuta, hakikisha kwamba mafuta hayapati moto sana. Yakipata moto sana kuku ataiva tu kwa nje, lakini ndani atakuwa ni mbichi. Na kama mnavyoona hapo tayari mimi mafuta yangu yalikuwa yashapata moto wa kiasi sana, na nikaweka kuku wangu. Nilifunika kwa takriban dakika 6 mpaka 7 hivi, tayari kuku wangu alikuwa yuko tayari. Lakini utakuwa una mcheki cheki mara nyingi ili asije akawa amekauka sana au asije akawa hajaiva kwa vile unavyopenda wewe. Na mimi napenda kuku ambaye ni crispy nje lakini ndani anakuwa very moist, ndio naopenda. Lakini kama utakuwa unapenda ambaye ni amekauka kote, basi unaweza ukamwacha zaidi. Na kama hapo mnavyoona tayari kuku wangu alikuwa ameshaiva, they were very crispy nje lakini ndani walikuwa very moist. Na kinachofuata sasa tutaenda kupika chips, yani kwa kama kitu cha kulia na hawa kuku. Nilitumia pia periperi seasoning, yani nifanye tu pishi langu ni periperi chips and periperi chicken. Changanya vizuri kabisa kama hivyo, na hapo utaenda sasa kukaanga chips. Na kama unapenda chips zilizokauka sana, inabidi uangalie kiasi cha chumvi unachoweka, na kama haupendi basi unaweza kuweka kidogo kama mimi. Na baada ya hapo chipsi zangu zilikuwa ziko tayari, na nilisave kwa salad kidogo ambayo ilikuwa ni lettuce, nyanya ya rangi ya njano pamoja na nyekundu na kitunguu kidogo tu, alafu nilisave na hawa kuku wa periperi. Ni watamu sana and I hope utatry hii recipe na utanipa feedback. Instagram natumia Fooddiary TZ. Bye na asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Bye.